Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote hapa naona bwana, mashabiki wenye hasira kali. Hao sio mashabiki, maheta.
Haters, watu ambao wana wivu. Unajua siku zote tunakumbusha jamani, ukiwa na wivu huwezi ukafanikiwa katika maisha yako.
Nakubali.
Yaani ukiwa na wivu na muonea wivu mtu fulani, usitegemee wewe utaendelea katika maisha yako.
Nakubali.
Mungu anasema kwamba ili uweze kukubariki nitakiwa muombee na mwenzako afanikiwe.
Nakubali.
Kwamba mtuombeane wote mema, kwamba aisee ukafanikiwa huyu, aisee Mungu awabariki sana. Hivyo unazidi kubarikiwa nawe. Sasa unapoonyesha chuki kwa mwenzako naye labda akapiga hatua kidogo, sema ni huyu sasa hivi nataka kuanza kushindana sasa, unamloga, unajua inakuwa sio vizuri, unajua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Mungu anatuagiza tupendane. Wewe amekupa kwa sababu Mungu wa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Akikupa wewe usiseme kwamba ni kwa ujanja wangu. Ndio maana hata kuna zile nyimbo za Wakristo wanasema kwamba fanye kazi na ukifanikiwa, fanya kazi kwa bidii na ukifanikiwa usijione mimi ndo mjanja, kwamba mimi na akili sana, ila tu Mwenyezi Mungu ndo akakubariki kwa wakati ule.
Kweli.
Tuache hate, tuache ku hate, to be inspired. Ndio wanasema kwamba don't hate, be inspired. Mambo kama yale. Kwa hiyo Mama Dangote kufurahia ujio wa ndinga ya mtoto wake, haters.
Na kujipa jina jipya Mama Rolls Royce imekuwa shida.
Watu wanaumia, watu wanajisikia yani wewe unakufa, utakufa. Wanatisha. Sasa kufa kifo tunajua tunatembea nacho, mauti ni siku yote inatukuta, lakini utakufa wewe unalinga nini? Hata hajalinga maskini wa Mungu mama watu. Lakini ndio hivyo binadamu tulivyo.
Sasa hapa bwana kuna video hapa ambayo Mama Diamond ameweza kuiposti na kuja tu kuandika kwamba Mama Rolls Royce, alafu akacheka. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa anajiita Love Sharon.
Okay.
Amekuja na kusema kwamba mama, ungejua umri umesha kutupa mkono. Hey, akacheka.
Kwamba ungejua unayoyafanya alafu umri umeshatembea ungeacha. Sasa asifurahie. Asifurahie maisha.
Mama Dangote akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nunua na wewe. Nunua na wewe. Kama mama yako hawezi, piga picha kwenye mali ya mwanae.
Kwa maana yake anamwambia kwamba nunua uone kama mamako mzazi naye hatakuwa anafurahia kupiga picha kwenye mali yako.
Sasa kwamba nunua na wewe, kama mamako hawezi piga picha kwenye gari, kwenye mali ya mwanae.
Kwa hiyo anapiga picha kwenye mali ya mtoto wake. Mama Dangote anafurahia, kwa hiyo ndo maana muache. Kwa hiyo nunua na wewe uone kama mamako hatakuja kupiga picha kwenye gari la mwanae.
Au kwenye mali ya mwanae.
Okay.
Huyu hapa heta mwingine anajiita Ndahani.
Okay.
Amekuja kusema kwamba hii dunia ingekuwa hakuna kufa. Hey. Anasema ingekuwa tamu sana jamani. Nimejikuta na waza tu hivyo.
Kwa maana yake watu wanakufa kwa sababu unakuta mtu anatangulia mbele za haki, hajafikia yale, anatamani endelee kuishi. Anatamani endelee kusema hapa mimi sijafanya kitu fulani. Lakini kifo kinatukatili.
Huyu hapa baada ya kusema hivyo, naona comment hapa za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba ukifikiria kufa hata wanao hutawapeleka shule.
Of course. Japo tunaomba kwamba tuishi tukijua kuna kesho yetu, maana yake moto inaweza kutukuta, lakini tusiogope. Tusiogope kifo kwa sababu unaona kwamba kuna mtu anasema kwamba ilikuwa ni movie moja alikuwa anaangalia ya Rambo, akamwambia anasema kwamba hivi usiogope kwamba don't afraid life will end, ila ogopa maisha yako hayataanza tena upya. Kwa maana yake yani tusiogope kifo, ila tuogope kwamba hatutakuja tena kuzaliwa upya. Umeona kifo kienyewe kipo constant.
Kweli. Huyu hapa mwingine sawa kwamba yani ukiwaza kufa unaacha vyote ulivyohangaikia, unajikuta unapata hasira zisizokuwa na maana.
Yeah. Mauti yanakuta watu. Utasema nafanya ai nafanya kabisa katangulia. Sasa mimi natafuta hela za nini sasa? Kuna watu ambao wanakuwa na imani za hivyo, wanasema yani mimi niendelee kutafuta hela yule jamani, eti jamaa yule kafariki jaiseka. I say, yani kaacha kila kitu. Hamna, wewe endelea ukisema kama nisitafute, alafu ndio unaishi miaka hata 150. Unaweza kushangaa, alafu unaishi maisha ya shida. Bora tu ungetafuta Maisha ya mateso.
maisha ya mateso.
Ni bora tu ungetafuta pesa, mauti akiukuta, kwa sababu tunaishi tunajua kwamba kifo kipo.
Sasa kwamba umeona Sasa kwamba acha makasiriko, kula raha ya dunia, kifo tuachie malaika waamue.
Okay. Lakini acha makasiriko, acha kuchukia, acha kununa.
Kula raha za dunia.
Alafu kifo chenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Huyu anasema kwamba ushawahi kuwaza ukifa inakuwaje na ndo utaonekana tena, then ukaanza kulia.
Inatokea.
Sasa kwamba najua nikifa ndo basi, mbona wengi kwamba mbona wengi najua wamekufa na wameachia watoto wao mali. Anasema wewe kula raha tu, muda wako ukiisha watafaidi wanao.
Bora point hizo, bora hapo ndo maneno ya kujifariji, lakini usisahau lakini kuomba Mwenyezi Mungu, sio nakula mali ponda mali kifo chaja halafu ukajisahau na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, inakuwa sio vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuagiza, analeta hapa duniani kwa makusudi tumtumikie yeye na tumtukuze yeye. Yaani popote ulipo, katika maongozi yako mawili matatu umtaje yeye. Hiyo ndo yani ndo anajisikia sifa Mwenyezi Mungu anakuambia. Yani unapomsifia yeye anapenda sifa, kwa sababu hata kwenye zile amri kwa Kristo anaambia zile amri zake kwamba mimi ni mwenye wivu sana, kwa sababu unapokuja kumwabudu mtu kitu kingine tofauti na mimi anajisikia vibaya, lakini unapomsifia yeye anajisikia amani, anasema safi sana kijana wangu anafanya kazi yangu. Kwa hiyo tusimsahau Mwenyezi Mungu.
Sasa kwamba Mungu alituweza kwenye hilo jambo kiukweli. Naogopa
kifo, mauti.
Lakini kweli hamnaga mjanja kwenye kifo eti?
Ya sana.
Na ukiwazia hayo huwezi kufanya kazi.
Yani hapo.
Alafu usipofanya kazi ufi.
Na Mwenyezi Mungu pia anatuagiza usipofanya kazi na usile. Sasa kama yote amekwambia vyote, maana tuvifanye vyote, lakini pia tukumbuke kifo kipo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba cha ajabu tunakufa siku moja tu. Huyu mwingine anasema kwamba tafuta hela ndugu yangu, huwezi kuwa na mawazo kwamba huwezi kuwa na mawazo hayo kamwe ukiwa na pesa.
Huwezi kufikiria kufa. Hamna wanafikiriaga bana. Tajiri kwamba
kama Diamond pale afikirie kufa.
Diamond tunaonaga mara nyingi sana huwa anakaa anaongelea Hilo kwamba hilo kwa sababu unamvimbia nani wakati kesho wewe haupo, unaliwa na mchwa kule kwenye mashimo.
Kesho nitakufa.
Kwa hiyo huwezi kumvimbia mtu.
Huyu anasema kwamba ukiwa na pesa ndo kifo kinakuja ghafla.
Nasema ndo hivyo. Dunia ndo ilivyo. Unaweza kuhangaika miaka mingi.
Ukisema bwana ngoja nihangaike nikipata pesa nitulie.
Nitulie nianze kunanilia hata nianze kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Kula bata kidogo.
Yaani unajua kuna watu ambao wanakuwa na zile imani za kwamba mimi hadi ni seti mambo yangu sawa, nipate pesa ya kutosha ndo nitanunua, nitaanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Alafu napata ile pesa na mauti yanakukuta, hujafanya chochote kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa shida.
Tayari sana tumkumbuke wakati sisi ningali tu vijana.
Huyu anasema kwamba umewaza kama mimi, kumbe mavitu ya kuacha tu. Ndo maana sishtukagi kabisa na mambo haya, maana najua ni mapito tu, yanakuja na kuondoka muda wote.
Haya.
Kwamba anapoona Mama Dangote anapost yani ashtuki.
Anasema kawaida.
Anajua atakuja na kuondoka muda wote.
Lakini wakati anakuambia na shida na 2000. Huyu anayesema hivyo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.